Jina naitwa Enita Daudi Mndela, ni mwakilishi wa Oryx Gesi Katavi. Tupo hapa kwa ajili ya maonyesho ya nishati safi ili kuachana na matumizi mabaya ya mikaa na kuni kuingia kwenye nishati safi ambayo ni ya gesi. Napendekeza watu wote watumie gesi kwa sababu uharibifu wa mazingira na vitu vingine. Maana mtu anaenda kukata kuni anaharibu mimea. Ukitumia gesi utakuwa umeokoa kwanza nchi yetu kwa ajili ya ukataji miti ovyo. Karibuni wote tutumie hizi gesi kwa sababu ni rahisi na haina bei. Kwa sasa hivi kuna punguzo kubwa sana kwa sababu ya mama yetu Mama Samia amepunguza kiwango cha bei ya gesi. Kwa mtu yote anaweza kanunua kwa bei yoyote ile kwa sababu ni ndogo kabisa, kuanzia mtungi mkubwa hadi mdogo. Upatikanaji wetu tupo sehemu mbili, Pasifiki kwenye vitanda utakuta kuna duka letu, pia utakuta Mchele Pharmacy, upande wa huku utakuta Oryx Gesi. Tupo hapo. Tumeshukuru sana kwa sababu ameweka siku kama ya leo. Kuna watu wengine hawajui matumizi ya nishati safi, kwa mfano gesi. Wengi wao vijijini wanatumia kuni na mikaa, lakini kwa sababu mama ameonyesha siku ya leo tukusanyike na tuangalie kila mmoja ajue jinsi ya nishati safi. Tunashukuru na tunaomba endelee hivyo hivyo, kila mwaka iwe hivyo, ili kila mmoja aepukane na matumizi mabaya ya kuni na mkaa kuharibu mazingira. Kwa hapa tupo tunashauri kwamba jiko, kuna mmoja ameuliza kuhusu jiko lake lilipasuka ghafla, nikamfafanulia kwamba jitahidi kuwa msafi, maana mende anakula kule chini, anaharibu nyaya, ndio jiko linapasuka. Kwa vingi tu changamoto tunasikiliza na tunazitatua.
Mimi naitwa Agnes Mulilo, naishi Rungwa hapa Mpanda Katavi. Ni mmoja wa wajasiriamali Mpanda mjini. Najihusisha na mambo ya kutengeneza mboga mboga na matunda. Tumekuja hapa ili kujifunza na kupata ufafanuzi zaidi kuhusu nishati safi. Kwa kweli inatusaidia sana. Tunapunguza gharama ile ya kununua mkaa au nini. Pengine unaweza kununua mkaa ukawa na magome yale, ukiwasha unakusababishia moshi, unapata usumbufu, moshi, masufuria yanaharibika. Alafu pia inakurahisishia pia. Kwa mfano gesi, unaweza ukatembea mahali ukachelewa kurudi nyumbani na hamu ya kupika kitu fulani. Kwa hiyo gesi ni dakika fulani unawasha, tayari kila kitu kinakuwa kimeiva, tofauti na kuwasha mkaa au kuni. Naambia wananchi wajihusishe sana na mambo haya ya nishati hizi, wanunue gesi. Gesi unaweza ukaitumia kwa muda mrefu na inapunguza gharama zile za mkaa na nini.